Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kutokana na kijana wetu huyu ambaye wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu umemjalia kumpa nafasi hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan akamteua kumpa nafasi hii ya kuwa katibu mwenezi wa chama. Hili ni jambo kubwa sana, na tunakuomba Mwenyezi Mungu mpe nguvu na mpe maelekezo na mpe mwongozo aweze kukitumikia chama kwa nguvu zote na kwa maslahi ya chama na taifa kwa ujumla. Lakini Mwenyezi Mungu, wewe ndio ambaye unawalinda waja wako, basi umlinde mja wako huyu kijana wetu Paul Makonda, na wewe Mwenyezi Mungu unajua juhudi zake na kazi zake anazifanya na uwezo wake aliokuwa nao, basi Mwenyezi Mungu muongezee nguvu zako na fadhila zako aweze kufanya kazi hii kwa uzuri katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu mjalie umzungushie ukuta wa kinga na umzungushie ukuta wa kumkinga na hasadi za watu na fitina na unafiki na kila mwenye dhamiri mbaya, na yeye Mwenyezi Mungu unaijua dhamira yake, basi ivunje asiweze kusimama. Na Mwenyezi Mungu mjalie yeye pamoja na wenzake ambao wanashirikiana nao katika chama na katika serikali kwa ujumla waweze kufanya kazi kubwa sana kumsaidia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo amekuja hapa kwa nafasi yake ya katibu mwenezi wa chama. Mwenyezi Mungu mzuilie kila baya, amtengenezee awe na maendeleo makubwa na awe tegemeo na awe amsaidie sana mama katika kuhakikisha kwamba malengo anayoyalenga mama yanakamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwenye fadhila kubwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana. Kwa kweli wewe ni kijana mzuri, lakini tunakuunga mkono na tuko pamoja na wewe inshallah.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.